Mheshimiwa, kwanza hongereni sana kwa hatua ambayo umeisimamia kuhakikisha hii miradi inafikia pale ilipofikia. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante sana, nashukuru na mimi kwa kulitambua hilo na kwamba muda mrefu tumekuwa tukisema kwamba tunataka miradi hii tukifungue kabla ya uchaguzi, na kwa kweli mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri.
Pengine nimemsikia pale mheshimiwa akiwa anazungumza swala la kujenga mji wa Zanzibar. We kama mheshimiwa waziri, haufikirii hii itaondoa ile uasili, itaondoa ile utalii, itaondoa ile muonekano wa Kizanzibari ambao pengine unavutia zaidi watalii kutoka nje kuja kutazama majengo ya zamani ili kujifunza historia mbalimbali za cha kisiwa cha Zanzibar?
Haiondoe kabisa, kwa sababu na ndio maana tunasema kwamba hii miji tunaojenga ni miji mipya, na maana mji mpya ni kwamba hatuondokane na ule wa zamani. Ile ya zamani itakuwepo, na zamani ni inachojulikana zaidi hapa Zanzibar ni mji mkongwe, na mji mkongwe utabaki kuwapo, na ndio kwa kweli watalii ndio kivutio chao kikubwa. Kwa hivyo hii mingine ambayo tumesema 14 ambayo tayari serikali imeshaipitisha kwamba humo ndio sehemu ambapo itajenga miji mipya, ni pamoja na hii ambayo sasa hivi kama wiki tatu zinazokuja tutafungua kule Kwahani. Ni aina ya mji mpya, zamani haukuwepo. Kwa hivyo sasa hivi tunaanzisha miji ambayo itakuwa na kwa sababu ya kukidhi haja ya makazi ya watu, lakini vile vile kufanya na mji nao kupendeza au nchi yetu vile kupendeza katika miji yake mbalimbali.
Labda pengine ZSSF ni moja ya wizara ambayo inafanya vizuri sana. Miradi yake mingi inatekelezeka na inafikia ile hatua ambayo nyie kama serikali mnaashiria. Pengine so far tukiachana na hii miradi ya kutengeneza majengo mapya ya kisasa, kujenga miji mipya ambayo inakuja, kuna miradi mingine ambayo pengine mnaibuni, mnaifikiria kama serikali kwa ajili ya kuiongezea hadhi zaidi hapa kisiwani Zanzibar?
Ndio huko tunakokwenda tutakuwa na miradi mingi. Sasa hivi kwa kweli bado hatukutangaza miradi mingine ambayo ZSSF wataifanya, lakini tayari kuna maamuzi ambao wenyewe wameamua ya kwamba miradi gani ambayo yenye tija. Maana tunaangalia miradi yenye tija, kwa sababu zile ni fedha za watu wenyewe, na lazima tufanye miradi ambayo yenye tija. Sasa miradi ambayo yenye tija ipo tayari umeshafanya, lakini hatutaki kuitangaza sasa, ni kwa sababu bado tunataka tumalize hii ambayo tulionayo. Tukishamaliza hii, alafu ndio tutakwenda katika miradi mingine. Na mwaka huu kidogo tumerudi nyuma, ni kwa sababu ya corona. Lakini ingekuwa si hivyo kwamba vile vile pengine tungeanza mapema na kutangaza na kusema miradi mingine ipi, lakini miradi bado tuendelee na miradi yenye tija. Na hii miradi ya majengo ya real estate, wanasema real estate. Na hii ni miradi ambayo ni kwamba ni kwa Zanzibar ni kama mipya. Na hata makampuni ambayo sasa hivi yatakuwa yanajenga real estate ni makampuni sio mengi. Mpaka sasa hivi tuna kama makampuni matatu ambayo tayari ndio wamo katika biashara hiyo, lakini ni biashara ambayo yenye tija na biashara ambayo yenye fedha za kurejea kila mara. Maana ukijenga ama utauza au utakodisha, na kwa hivyo fedha utapata tu.
Cha kumalizia, watoe wasiwasi wale wananchi ambao pengine wanafikiria kwamba ili swala hii miradi hii ya ZSSF pengine isingeweza kuwa na faida kwao, ama pengine wanachama wengine wanakuwa na wasiwasi juu ya miradi ya maendeleo.
Nimesema mara nyingi ni kwamba uzuri wa kwamba miradi inayofanywa na hizi na mifuko kama huu mfuko sasa wa hifadhi ya jamii ambao tulionao sisi, lakini mifuko mingine yote ya aina hii dunia nzima haitekelezwi bila kufanya study ya kutosha, bila kufanya uchambuzi wa kutosha. Na kwa uchambuzi uliofanyika wa kutosha ni kwamba wameona ni kwamba wana faida. Na pale ambapo kuna miradi ambayo tuliona kwamba wasiendelee si wao ambao hakutokuwa na faida. Kwa mfano, tuna mfano mzuri tu tunao. Mfano majengo ya Kwahani. Mwanzo tuliwaambia kwamba ZSSF wao wajenge majengo yale. Lakini tukaja tukagundua ni kwamba wakijenga wao maana yake vile vile vipi watarejesha fedha, kwa sababu ni mradi ambao hatutowatoza wananchi.
Wananchi tunavunjia nyumba zao, alafu itabidi tuwarejeshee kuwapa nyumba zao. Kwa hivyo ndio maana tukasema kwa hivyo wao ZSSF watukopeshe serikali, alafu sisi serikali tuwalipe pesa zao. Kwa hivyo watu kwa hakupata hasara yote.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na nakutakia utekelezaji mwema wa majukumu mengine yanayokufuatia.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa at least kupata muda huu mfupi wa kueleza baadhi ya mambo ambayo kama nilivyosema ni kwamba tufikirie muda wote kwamba ZSSF iendelee kuwepo, na wale wanaochangia waendelee kuchangia kwa moyo mkunjufu kwamba fedha zao hazipotei.